Mchana mwema popote pale ulipo, saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Karibu katika awamu hii ya TV47 Matukio. Jina langu Elizabeth Mutuku, unawasiliana nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba Kenya hii leo imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya redio ulimwenguni. Baraza la Vyombo vya Habari Kenya MCK kwa ushirikiano na wadau mbalimbali kama vile Katiba Institute, Internews na UNESCO limeandaa maadhimisho ya mwaka huu yanayolenga kuangazia nafasi ya teknolojia mpya katika kuboresha utangazaji huku ikihifadhi sauti ya binadamu. Kikao hicho kinatarajiwa kukutanisha wadau kutoka serikalini, vyombo vya habari, taasisi za elimu, mashirika ya kiraia na sekta ya teknolojia kujadili nafasi na changamoto za matumizi ya akili mnemba, yaani AI, katika utangazaji kupitia redio.
Model of the Media Council can now not chase you in every corner where artificial intelligence is concerned.
Thank you everybody.
You'll have to follow a lot of your own guidance.
Welcome, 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 welcome.
Learn by yourself. If you open many sites these days, they are teaching you how to deal with AI, how to make AI your partner, how to profit from it, how to monetize, knowing that it can also demonetize you, as we are seeing in Kenya. Not in Kenya just, the whole world. Digital disruption is demonetizing the space rather than monetizing it. And with those few remarks, like our SG said, we say, Viva World Radio Day.
Musicians, and content creators, many of whom are young people. As we look to the future, artificial intelligence is reshaping broadcasting generally, from audience analytics and content scheduling to translation and transcription. AI presents an opportunity to deepen inclusion, speech-to-text services, local language translation, and adaptive content that expands access for persons with disabilities and marginalized communities, which aligns fully with our constitutional principles of equity, universal access to information. As we embrace AI in the sector, we must remember that trust is the cornerstone of broadcasting. AI in broadcasting should therefore be a tool, not a voice. This is a position that is advanced in the Kenya National Artificial Intelligence Strategy 2024 to 2030, which emphasizes that AI must enhance productivity and inclusion while remaining firmly anchored in human oversight, ethical standards, and public interest values. As I conclude, allow me to congratulate the Kenyan media fraternity, led by the Media Council of Kenya, for the opportunity to host the 2026 Pan-African Media Summit and Media Excellence Awards in Mombasa this May. It is my pleasure to officially launch the countdown to this signature event. Finally, as we commemorate World Radio Day 2026, we commit to a future where radio remains vibrant, innovative, trusted, and fully integrated into Kenya's digital transformation while staying true to its public service mandate. As a ministry, we remain committed to expanding radio broadcasts to reach all of Kenya's unserved and underserved regions.
Get into the media now, not necessarily academic training, but building their capacity to know how to use their skills well, keep the audience, remain trustworthy, uphold information integrity. This is tough because you have AI there competing with you as a journalist, competing with citizen journalists, competing with alternative information. I know Simaloi has said the truth is truth. There is no alternative truth. But I dare say, in that space there is now alternative truth, another truth what somebody else is pushing. How then do we prepare our journalists to be able to handle that kind of a situation with the kind of...
Bila shaka tunawatakia wote ambao wanasherehekea siku hii ya redio ulimwenguni siku njema na sherehe njema popote pale walipo, na kongole kwa kuendelea kuwapa habari Wakenya na binadamu kote ulimwenguni. Baadhi ya viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Busia wamekaribisha uteuzi wa mbunge wa kaunti hiyo Catherine Omanyo kama kaimu katibu mkuu wa chama cha ODM. Wawakilishi wadi hao wa kaunti wakiongozwa na kiongozi wa wengi Josephat Wandera wamesema Omanyo ana uwezo kuwa katibu mkuu baada ya kuhudumu kama naibu wake Edwin Sifuna ambaye amerejeshwa afisini na mahakama kwa kutolewa kwa njia isiyo halali. Wito huo ukipigwa jeki vile vile na viongozi wa ODM katika kaunti ya Busia wakiongozwa na katibu mkuu Fidelis Opeto, wao wakisema kuwa watamuidhinisha Omanyo katika kikao cha wajumbe cha chama cha ODM.
Dispute Resolution Committee imeangalia hayo maneno na ikaona kwamba naibu wake apewe promotion akae pale. Kwa hivyo sisi kama wamama na sisi kama wanabusia tunafurahia kwamba kiti kimekuja Busia.
Nataka kuambia Central Committee, hatuendi kwa kiti moja peke yake, kwa vile waasi wa ODM ni wengi, na katika kiti sisi hapa Western tuko na viti tatu ambao tunataka viti tatu. Tuko na viti ya deputy party leader, tuko na kiti ya secretary general na tuko na kiti organizing secretary.
Nataka kwanza kabisa kutoa shukrani kubwa kwa NEC kwa sababu ya kutupatia ambaye alikuwa Deputy Secretary General, Mama Mheshimiwa Honorable Catherine Omanyo.
So sisi tunataka kushukuru na tunataka kuomba dada yetu atie bidii aweze kusimama na kuonyesha Wakenya na chama cha ODM ya kwamba anajiweza.
Na mchekeshaji aliyegeuka mwanaharakati Eric Omondi anaendelea na matembezi ya siku 4 kutoka Nairobi hadi Mombasa akihamasisha Wakenya kuunga mkono mpango wa afya ya jamii unaoitwa Sisi kwa Sisi. Safari hiyo imevutia michango ya ujumbe wa mshikamano kutoka kwa wananchi, ikilenga kuboresha upakanaji wa huduma ama upatikanaji wa huduma za afya kwa wote. Kama Omondi ambaye sasa yupo katika safari yake kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa, amekanusha madai kuwa safari hii ni ya kisiasa, akisisitiza kuwa analenga tu kuhamasisha mshikamano wa jamii na kuimarisha huduma za afya. Mwanahabari wetu Philip Ngumu amekutana na msafara huu akiwa Makueni na anatujuza mengi zaidi. Bila shaka ni safari ambayo pia imekuwa ikisisimua Wakenya, na anasema Eric Omondi la mno ni kuhakikisha kuwa Wakenya wanafahamu umuhimu wa mshikamano wakati wanatafuta suluhu.
Tumetoka Nairobi, tulianza Nyayo Stadium, tunaenda mpaka Mombasa Mama Ngina. Saa hizi tumepita town Machakos, tulipita Sultan, Salama, tumepita Emali, tumepita Masimba, Kiboko, tunaenda tukienda. Sasa hivi tuko Makindu, tuende sasa mpaka Mtito Andei.
Wakenya wengi wanakujua jina kubwa na hawajui kwa nini unatembea.
Tunatembea kwa sababu tunachanga pesa, chunga huyu mtoto, tunachanga pesa ya kujenga Sisi kwa Sisi Help and Rescue Center. Na hii Sisi kwa Sisi Help and Rescue Center itakuwa pale Nairobi kama headquarters. But tutakuwa tunaweka maofisi kwa hizi matown ya kusaidia wale watu wako wanahitaji usaidizi. Kuna wale wagonjwa hawezi lipa bills, kuna wale wanashindwa na school fees. Hiyo ndio kitu tunafanya, yeah.
Ilifika wapi ukaona kuna haja ya kuwa na rescue kama hiyo?
Nifika mahali nikaona Wakenya wako peke yao. They are on their own. Juu sasa systems hazi work, madawa hakuna, una get. So tukaamua tufanye kitu kusaidia watu kidogo.
Baadhi ya Wakenya ambao wanakuona hivi wanakuchukuliaje?
Yeah?
Wakenya wanakuchukuliaje?
Wakenya wanatusupport sana, wametuma hela, wametuma hela, wametuma pesa. Tuko na paybill pale. Hiyo paybill yetu ni 522533 na account number ni 999 16 55. Yes, asante.
Huenda labda kuna watu wanasema hii ni mambo ya kisiasa, unasemaje?
Yes. Hawaseme kabisa. So long as watu wanasaidika na tunasonga mbele. Wacha waseme kabisa. Sisi tunasaidia Wakenya. Bro, usidini hapa. So sisi tutaendelea mpaka tufike Mombasa na tujenge na tutaijenga.
Sawa, asante, kila la heri basi, tunakutakia kila la heri. Haya, asante.
Boka Elias Kapapa.
Leo tuko hapa Makindu, tuko na patron wa Sisi kwa Sisi ambaye ameamua kutembea kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Hivi tumempokea vizuri kama Mombasa Road na tunamwambia karibu sana. Na hili jambo lenye anafanya pia linafaa zaidi, sababu hizo vyumba vyenye anataka kutengeneza pia tunazisupport 100% kama majenzi, na tuko nyuma yake, tunamsupport kabisa. Leo tutatembea na yeye kutoka hapa mpaka huko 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 Mtito Andei.
Naitwa Charles Mulei alias Bichwa, kiongozi wa wanarika hapa Mombasa Road, na leo ningetaka niweke wazi kana kwamba tumekuwa tukimgoja kiongozi wa kundi la Sisi kwa Sisi ambaye ni King of Comedy Eric Omondi. Tukamgoja kutoka siku ya jana mpaka akaweza kufika Makindu siku ya leo. Sisi kama wakazi na vijana wa Makindu tumeamua kutembea na yeye mpaka tumpitishe Kibwezi West ambayo constituency yetu ya Mwengi Mutuse imeishia. Sasa sisi tuna support kundi hili la Sisi kwa Sisi, mradi ambao wanafanya wa kufanya charity tuna support pia, na pia tutampa morale ya kutembea na kumobilize watu wetu wengi na wanabiashara wa Makindu waweze kusupport kwa hela zao, kwa resources zao na vitu zingine zao mingi. At least familia zingine na lives za watu wengi zitasaidika kupitia hii jambo la Eric Omondi. Hivyo basi tunamwombea Mungu amweke maisha mengi ili aendelee na kufanya miradi hii ya kuguza nyoyo za watu. Asante.
Haya, kutoka hapa eneo hili la Makindu, kaunti ya Makueni, mimi ni Philip Ngumo, kwako studio. Sawa.
Asante sana Philip Ngumu, na ni matumaini yangu kwamba pia wewe utatembea kilomita kidogo tu kuona kulikoni wakati ambapo pia mnazungumza na Eric. Sijui wewe popote pale ulipo unaweza kutembea kilomita kama ngapi? Mimi ni kama naweza fika Machakos nikitembea. Kumbuka tulikuwa tunatembea kitambo kupitia our ancestors. Lakini wacha tusonge mbele. Kenya imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kondomu katika kaunti ya Kisii, ambapo vijana wametakiwa kuchukua udhibiti wa afya kutumia njia sahihi za kujikinga dhidi ya maambukizi kunradhi ya virusi vya HIV. Maadhimisho haya yamefanywa kwa ushirikiano wa serikali na mashirika mbalimbali yakikumbusha umma kuwa kondomu huzuia magonjwa ya zinaa na mimba za mapema. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo yupo katika chuo kikuu cha Kisii ambapo maadhimisho ya kitaifa yanaendelea.
Naam, asante sana Elizabeth Mutuku. Nipo katika chuo hiki cha Kisii ambapo hii leo washikadau mbalimbali wakishirikiana na Wizara ya Afya ya Taifa Kuu na ile ya kaunti wako hapa ili kufanya uhamasisho kwa wanafunzi wa chuo hiki na vijana. Kumbuka kwamba wamefanya matembezi kutoka mjini Kisii kufikia chuoni hapa ili kuhamasisha wakazi na vijana kuhusiana na utumizi wa mipira, yani kondomu. Tutakuwa nazungumza nao waweze kufika hapa, pengine watueleze hii leo uhamasisho ni upi hasa tukiwa tunaelekea katika siku ya Valentine.
I'm Leila from Kisii University. I'm urging my fellow youths to use condom. Ndio hii hapa nimebeba. Ina prevent ma STIs na HIV AIDS. So, majamaa, mtumie hii kitu. Walai.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata kijana mwingine atueleze, wewe unaona ni umuhimu wa kutumizi wa mipira utakuwa unawasaidia vipi nyinyi kama vijana? Kumbuka kwamba takwimu zinaonyesha kwamba vijana wameacha kutumia mipira hii.
Valerie Mongo, asante kwa swali. I can say using condoms is better than you knowing that you will get HIV AIDS without that prevention that you're supposed to do. So it's better you play safe than play dirty. So that's all I can say to the youths. Prevention is better than you knowing that you are HIV positive. Here in campus, we are doing HIV testing, screening and testing of STI, UTI. So know your status and also know yourself better.
Tumeona kwamba vijana wamekuwa na mbinu ya kusema kwamba wao wako na allergy ya kutumia mipira hii. Watu kama wale unawaambia nini?
An allergy comes from the latex. There are other condoms which do not have latex. So it's wewe usijiambie that ati condom nikivaa naumia nini. Bana, kama unataka HIV AIDS wewe endelea tu kuvaa. Like endelea tu kutotumia nini condom, but use condom for your own safety. You're not being told just to be criticized. You're being told to prevent the HIV status in our country.
Naam, asante sana. Pia tupate kijana na yeye atueleze, mvulana tueleze, wewe wito wako kwa vijana wengine au wavulana ni upi?
Okay, kwa majina naitwa Moses from Kisii University. Vijana tuache kujidanganya. Kwa saizi vijana hatuwezi kusema that tunaweza abstain. So ombi langu kwenyu, like kuanzia kesho ni Valentines na kwa kawaida tunajua ni siku ya wapendanao. Kama unajua unaenda kushiriki tendo lolote, ningependa kuomba ya kwamba chukua kondomu yako, tuache kupeana excuses tu.
University Flamingo Rover Scouts, we have something for you. Kesho ni Valentines. Before mweke mawe, mweke condom. Weka mawe! Weka condom! Weka condom!
Naam, asante sana. Pengine uweze takwimu zinaonyesha vipi katika maabara katika kaunti ya Kisii utumizi wa kondomu? Ukikumbuka kwamba mwaka uliopita ilikuwa inaonyesha kwamba katika taifa la Kenya vijana 15% wameacha utumizi wa kondomu. Wewe unasemaje?
Asante sana kwa nafasi. Mimi naweza sema utumizi wa kondomu tuko katika kiwango cha 60%, sijui hiyo ni asilimia 60. And this is the best way that has been researched and effective way of preventing HIV, STIs, and even unplanned pregnancies. So it is an effective way. It is the third most effective way of preventing these three things. That's what I can say.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mshikadau mwingine atueleze wewe siku hii ya leo mnaidhamini vipi?
So my name is Kalsin Onditi. I'm a medical doctor at AIDS Healthcare Foundation, which is a global AIDS organization. The organization established the International Condoms Day in 2009. The purpose is to really amplify and also advocate in terms of prevention of HIV and AIDS, specifically the utilization of condoms. We say safer is sexy as our theme for the particular day. I want to amplify two things, that condoms are public goods, they are not a luxury item. So we are urging all governments to stop taxing condoms. And then secondly, access is key. You do not want a university student to start questioning, should I buy food or should I buy condoms? So thank you for that, but we just want to amplify that condoms should not be taxed and access is key. Thank you.
Naam, asante sana. Elizabeth Mutuku anasema kwamba safe is sweet, utumizi wa kondomu ni utamu. Kwa hivyo kila mtu ajikinge, licha ya kwamba leo kuna uzinduzi wa kinga ambayo ni ya miezi 6, lakini ukumbuke kwamba kuna magonjwa mengine ya zinaa kama vile ukanda wa jeshi, kisonono, kaswende, bado utakuwa unawaandama licha ya wewe kuweza kukataa kutumia mipira hii ya kujikinga. Lakini kikubwa tukumbuke kwamba Rais William Ruto alisema kwamba prevention is better than cure. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni Elizabeth Mutuku. Langu jina ni Kombo Alfayo kutoka Chuo Kikuu cha Kisii.
Asante sana Kombo Alfayo, na bila shaka hiyo ni taarifa ya hamasisho ya kutosha. Wajua, wakati ambapo nilikuwa hapa nikifikiria kuhusiana na siku ya wapendanao hapo kesho, nimekumbuka kwamba ukipata ujauzito kesho Disemba, utakuwa Disemba yako haijakuwa Disemba, Krismasi itakuwa tofauti. Hivyo basi una nafasi ya kujikinga kutopata mimba ambayo haujaipangia ama haujatarajia. Kwingineko ni kwamba wakazi wa mji wa Kakamega wanazidi kupata nafasi ya kipekee kutangamana na wanahabari wa Radio 47 kwenye msafara wa Cape Media na mamlaka ya fedha zilizotekelezwa, yaani ufaa. Msafara huu unaendelea kuzuru mji wa Kakamega kwa siku ya tatu na umezidi kutoa himizo kwa wakazi kuendelea kufuatilia fedha zilizotekelezwa na ambazo huenda zilisahaulika au ziliachwa na wapendwa wao waliofariki dunia. Tuelekee katika kaunti ya Kakamega tupate yale ambayo yanajiri moja kwa moja.
Alright, kwa hivi sasa mtazamaji wa runinga TV47 tunakuja live kutoka upande wa magharibi mwa Kenya, na nikiwa nimesimama kwa hivi sasa tuko upande wa Ishisiru.
H0 Center.
Ishisiru Center. Ishisiru Center. Tukitoka hapa tunakuelekea upande wa Buchinga, alafu Buchinga tunakwenda upande wa Makunga, alafu tunaingia Shianda, Ekero, alafu Mumias Town pale vile.
Makunga, Shianda, Ekero, alafu Mumias Town.
Habari yote ambayo tumekuwa nayo kuanzia siku ya Wednesday bila shaka ni kuhusiana kuambia Wakenya wa Western ama ukipenda Kakamega pale vile ya kwamba UFAA kuanzia Monday tarehe 16 mpaka tarehe 20 watakuwa upande wa Bukhungu Stadium. Ikiwa leo ni Friday, roadshow ilianza siku ya Wednesday kama kawaida. Wednesday tulikwenda upande gani ndugu yangu Masai?
Asante sana. Wednesday tulikuwa tunajumulisha watu wa route ya kuelekea Vihiga hivi, tukaelekea sehemu za Butere, alafu tukarudia ndani sehemu za lower side ya Vihiga, alafu tukarudi Kakamega town.
Hiyo ni siku ya Wednesday by the way, tulikwenda mpaka sehemu za Butere pale vile, ikiwa habari kamili ni kuelezea wakazi wa Kakamega County kuhusiana na UFAA, yani Unclaimed Financial Assets Authority. Manake hili ni shirika lile ambalo linakusanya zile pesa zimelala katika akaunti mbalimbali, ama kama ulikuwa umeinvest katika shares, katika microfinance, na vile vile pia ulikuwa umeacha balance katika kampuni za mawasiliano hapa nchini Kenya, wao wanakusanya zile pesa na kuwatafuta wapendwa wa wale ambao walikuwa wameacha zile pesa katika accounts mbalimbali hapa nchini Kenya. Ndio maana wameamua kukita kambi katika sehemu ya Kakamega County, maana kulingana na utafiti wa UFAA wanasema kwamba Kakamega County ni mojawapo ya wananchi ambapo pesa zao zimelala katika UFAA. So leo tuko katika roadshow, unaambia nini wakazi wa Kakamega kuhusiana na hela ambazo ziko katika UFAA? Wafanye namna gani? Waje kivipi? Waje na stakabadhi gani? Kuanzia saa ngapi katika stadium ya Bukhungu?
Asante sana wakazi wa Kakamega kwa jumla, nawaambieni nyinyi ni matajiri, maana kulingana na UFA tunaambiwa watu wa Western Kenya, Kakamega kwa jumla mko na karibu na bilioni 2 ambayo tunahitaji mkuje mchukue hizi pesa ambazo ni zenu, ambazo mnaweza kuwa mmeacha katika benki, mnaweza kuwa mmeacha katika sacco, mnaweza kuwa mmeacha katika vyama vyenu mlikuwa mnaunda alafu mkasambaratisha, lakini pesa mkaacha pale benki. Unaweza kuwa umeacha kwa simu yako ya akaunti, au ulikuwa umechukua insurance policy ambayo ikamachua lakini hujapata hizo hela. Kwetu tunakwambia ikiwa ni wewe mwenyewe njoo tu hapa Bukhungu Stadium Monday kutoka tarehe 16 hadi tarehe 20, ikiwa on Friday, kuja tu na kitambulisho chako. Ikiwa unafuatilia mali ya mtu wa jamii ambaye alifariki, tafadhali kuja na death certificate yake na kopi ya kitambulisho yake. Tutaangalia katika database yetu, tukipata pale tutakwambia form za kujaza, then within 2 weeks tutahakikisha hizo hela utakuwa nazo zikuwasaidie katika majamii zetu.
Asante sana. Anaitwa David Masai. David Masai bila shaka ni mmoja ambao wanafanya kazi katika UFAA, akikwambia kwamba wewe mkazi wa Kakamega, pesa zenu zimelala katika akaunti yao ambao iko upande wa Central Bank of Kenya. Kwa hivyo ni uchangamke, ufike upande wa Bukhungu Stadium, tuelewane. Bukhungu Stadium itakuwa ni kuanzia Monday, yani Monday next week tarehe 16 mpaka tarehe 20. Njoo uchukue chapaa ili ziweze kukusaidia wewe na familia. Kwa hivyo roadshow kwa hivi sasa tunaelekea upande wa Buchinga, tukielekea upande wa Makunga, Shianda, Ekero
Makunga, Shianda, Ekero, mpaka mjini Mumias Town.
mpaka Mumias. Lakini yote tisa ni kwamba pia tumetembea pia na watangazaji pia wa Radio 47 hapa ndipo, kama vile MC Jafe, MC Katela, katika story nzima kuambia jamaa kuhusiana na UFAA. Lizzy Mutuku ukiwa katika studio zetu za TV47, back to you madam. Hapa ndipo.
Asante sana Mwashumbe, nguvu ambayo ameipa taarifa hiyo ni nzuri zaidi na inaeleweka, ni kwa kuwa wengi wa Wakenya hawajafahamu kuhusiana na pesa ambazo huenda zimewekezwa, wapendwa wao wakafariki dunia, na Radio 47 ipo katika kaunti ya Kakamega kukuhamasisha kuhusiana na hilo, na una nafasi ya kutembea kujua mengi kuhusiana na hayo. Na wanafunzi wa shule ya msingi ya Mindililo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wamefanya shughuli maalum ya uchaguzi ili kuwajengea uelewa wa kina kuhusu demokrasia wakiwa bado wadogo. Shughuli hiyo imesimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC tawi la Keiyo Kaskazini kwa kufuata taratibu rasmi zinazotumika katika uchaguzi mkuu nchini, ikiwemo upigaji kura kwa siri na kuhesabu kura kwa uwazi. IEBC imesema kuwa lengo kuu ni kuwafundisha wanafunzi umuhimu wa demokrasia na kuwatia moyo kuiga mfano mwema wa uwajibikaji wa kijamii. Walimu pia wametakiwa kulea wanafunzi kwa kuzingatia maadili ya demokrasia. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Fabian Kibet ambaye alishuhudia Hilo atupe taarifa kamili.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata kwa njia iliyo shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Haswa niko katika shule ya msingi ya Mindililwa katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, ambapo wanafunzi zaidi ya 200 wameweza kufanya uchaguzi wa viongozi wao. Hii ni njia moja tu ya kujifunza mambo na demokrasia, haswa wakati ambapo taifa la Kenya linapojiandaa kwa masuala ya uchaguzi mwaka ujao. Wacha tusikie kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule hii.
Tuliandaa kwa ajili ya viongozi wa wanafunzi kutoka gredi ya kwanza hadi gredi la 9, na hivyo ndivyo tuliamua kwamba tunataka kukuza uongozi kutoka nyanja ya chini ama sehemu ya chini ambapo watoto wetu wanakuwa exposed kwa mambo ya demokrasia katika hali yao ya uchanga. Hii ikiwa ni mfano mzuri kwa taifa letu, tumeamua kwamba tulete hii katika eneo zima kwamba watu hata wajue kwa jinsi ya ama vile wanavyoweza kuchagua viongozi.
Naam, vile vile niko na afisa wa tume ya IEBC katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini. Wacha tusikize kuhusu mambo ambayo yanaendelea na iko na muhimu gani kwa wanafunzi haswa katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini.
Kwa majina ni Robert Tarus. Nafanya kazi pale IEBC Keiyo North nikiwa Deputy Returning Officer. Siku ya leo ni siku muhimu sana hata kwetu sisi watu wa IEBC kwamba ni siku ambayo tumeweza kuja shule hii ya Mindililwa Primary ili tuweze kuongelesha wanafunzi hao kwa hii shughuli ya na kusimamia hii shughuli ya uchaguzi. Shughuli hii ni shughuli muhimu sana. Wanafunzi hao wanaweza kujifunza maneno mingi sana ya demokrasia yetu ya nchi. Wataweza kujifunza njia nzuri ya kufanya uchaguzi. Kwanza kabisa tumeweza kusikia wanafunzi wameweza kufanya campaign na walifanya campaign vizuri, walimaliza vizuri. So ni funzo hata kwa wale watu wetu ama wale clients wetu wanasiasa na watu wengine kwamba uchaguzi ni kitu muhimu na uchaguzi si lazima watu wafanye vita. So tuna encourage hata mashule zingine waweze kuchukua hizi ideas, waweze kufanya uchaguzi yao kwa njia hii.
Naam, wacha tupate fursa pia kusikia kutoka kwa wanafunzi wa shule hii ya msingi ya Mindililwa, watueleze ni changamoto gani wameshuhudia na pengine wamejifunza nini kutoka shughuli yenyewe ya uchaguzi wa viongozi wao.
Kwa majina naitwa Gideon Kiplagat, shule hii ya Mindililwa. Ningependa kuambia viongozi wetu wa Kenya, kwanza muweze kuwa na upendo na muweze kupendana, na kama umeweza kusema unataka kufanya jambo hili uweze kuifanya na uweze kuwa mwaminifu ili ndio wananchi waweze kuamini.
Kwa majina mimi naitwa Blessings Cherono. Nilikuwa napigania kiti ya school president na ningependa kuwaambia kuwa siku hii imekuwa muhimu kwetu na tumejifunza mengi kuhusu IEBC. IEBC imetufundisha kuwa tusiweze kufurugana ili iweze kuleta amani na tuweze kuepuka na mavurikano. Tuweze kufanya uchaguzi kulingana na tunavyotaka na tuweze kudumisha usalama na pia amani katika nchi yetu. Tuweze kuepuka na mavurikiano kama viongozi waweze kuelewana, waweze kudumisha usalama na amani katika nchi yetu ya Kenya.
Mwenzangu, hao ni baadhi ya wanafunzi kutoka shule hii ya msingi ya Mindililwa katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, na pia wametuelezea kuhusu shughuli yenyewe ambao wameweza kuchagua viongozi wao. Kutoka kwangu, wacha niregeshe kwako. Mimi ni Fabian Kibet.
Bila shaka taarifa hiyo yake Kitio Mika kutoka kule Mindililwa inanipa nafasi mimi kupokea kikombe cha maji, lakini kabla sijaondoka, kuna huyu anasema Webuye, mimi niko live, napenda zaidi taarifa zenu. Anafahamika kama Benjamin Wafula. Mwingine anasema noma si noma. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Mwingine anasema pia ambia hao MCA wa kule Busia watakwenda nyumbani very early in the morning, wapende wasipende. Mwingine anasema ni kweli kesho mimi ni Valentine, lakini sijui itakwenda namna gani. Usijali, tutakupa taarifa zaidi. Kwa heri kwa sasa.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Na taasisi ya utafiti wa kimatibabu nchini KEMRI imesema kuwa ipo tayari kushirikiana na taasisi za utafiti Marekani ili kuharakisha usambazaji wa chanjo mpya ya Lenacapavir dhidi ya virusi vya HIV inayotarajiwa mwaka huu. Watafiti wa KEMRI wamesema kuwa hadi sasa ni watu 9 pekee ulimwenguni waliothibitishwa kupona kabisa virusi vya HIV na hakuna kisa cha aina hiyo kilichorekodiwa barani Afrika. Chanjo ya Lenacapavir inatarajiwa kuwa na hatua muhimu katika mapambano ya kudhibiti maambukizi ya HIV na kuimarisha afya ya jamii. KEMRI imesisitiza kuwa ushirikiano wa kimataifa ni muhimu ili kuharakisha chanjo hiyo na wahakikishe kwamba inawafikia watu wanaohitaji kwa haraka zaidi.
And also management of sickle cell disease within Kilifi County Referral Hospital. And we've had this clinic running for over 23 years. So that's what my presentation was about yesterday, sharing the lessons that we've learned from having to manage about 1,300 children every year walking into our clinic, but also the evidence we've generated that has led to the development of guidelines for the management of sickle cell disease. As we know, sickle cell disease is a problem historically, mainly at the coast and the western and Nyanza counties. But with movement of people, we're now seeing it even in areas that it historically has not been there because people move, people intermarry. So it's becoming a national problem. And we are grateful to the Ministry of Health because they have highlighted this as an issue, and we are working closely with them. Our key outcomes are that we have a model clinic. So essentially the clinic supports diagnostics, but also we see patients every week. So from Wednesday to Friday, our doors are open for patients across all the coastal counties, from as far as Lamu to what's the farthest place in where the border is? Yes, Lunga Lunga. Yes, so we are supporting a number of health facilities along the coast because of our experience. So we are now doing a lot of capacity building because we've realized there's a challenge in how patients are managed, and it's mainly due to the fact that most healthcare workers don't know how to manage these patients because they've not seen a lot of them. So we are working quite closely with several partners to provide training programs for healthcare workers. But also one of the biggest challenges we've had is we are used to have a lot of them are now surviving. So we have a big adolescent and youthful population that the health system was not ready for. So that's one of the biggest challenges we're trying to address, to have a transition package for them so that as they transition from pediatric care to adult care, the healthcare workers are able to manage them. And these children or young adults also receive psychosocial support, which is much needed. So in a nutshell.
Kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ya Samburu wameelezea wasiwasi wao kuhusu uwazi na uwajibikaji katika mchakato unaopendekezwa wa kuuza hisa za kampuni ya Safaricom. Wengine wanasisitiza kuwa mapato yatakayopatikana lazima yaelekezwe katika miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo iliyoachwa nyuma kimaendeleo. Geoffrey Ondiek anaarifu zaidi.
The government stake in the Safaricom. I begin by saying that
Wakazi wa kaunti ya Samburu wameeleza wasiwasi kuhusu uwazi na uwajibikaji katika mchakato unaopendekezwa wa kuuza hisa za serikali za kampuni ya Safaricom.
Inakaa kuwa suspicious. Why is Vodafone buying at 34 shares ambao saizi kwa soko by January ilikuwa 29? Nini Vodafone wameona? Ni siri gani wanajua? Kwa sababu kama uweze na kwa duka ya mtu, for example, mkate unauzwa shilingi 60 ama 70, na uone mtu akikuja kununua the same bread ananunua na shilingi 100. It raises eyebrows.
Baadhi ya wananchi wamesema hakuna maelezo ya kutosha yametolewa kueleza namna mapato yatakavyotumika.
Sema ya kwamba kuna hiyo critical infrastructure projects in Kenya na counties, there are 47 counties, with Samburu County being one of them. Ningewish tu, ningependelea ya kwamba serikali yetu itu explainie zaidi the kind of critical infrastructure projects watafanya kwa counties.
Wamesisitiza kuwa fedha zitakazopatikana zinapaswa kuelekezwa katika miradi ya maendeleo ili kuondoa kaunti hiyo na taifa kwa ujumla kutoka hali ya kudorora kimaendeleo.
Government is not clear on what are these projects that they are intending to fund. So for me, I think ingekuwa mzuri kuanza na projects. Tukue very clear kwamba we want to have this project, it will cost us this much, and now we want to sell these shares to fund that project.
Mbunge wa Samburu Kaskazini Eli Letipila amesema kamati husika itawasilisha maoni ya wakazi kwa uaminifu ili yazingatiwe katika mchakato huo.
Wameuliza maswali ambayo ni za maana sana. Wameuliza maswali kama vile hizi ma critical infrastructure ambayo inasemekana infrastructure ambayo itafundiwa na hizi pesa ambayo serikali inatafuta through sale ya its assets. Share yetu kama Samburu ni nini? Nini ndio sisi tutapata za hizo projects? Si ati project inapita pahali zingine, pahali zingine.
Wakazi wa Samburu wanasema uwazi na uwajibikaji ni muhimu ili kuhakikisha rasilimali zitakazopatikana zinawanufaisha moja kwa moja. Geoffrey Ondieki, TV47 Samburu.
Kazi safi Ondieki. Na chama cha UDA kimeandaa warsha za hamasa kote Kirinyaga ili kuelimisha wanachama kuhusu vigezo vya kura za mashinani zitakazofanyika na kurudiwa Machi 7 baada ya zoezi lililopita kukumbwa na changamoto za aina yake za kisheria na kanuni. Gavana Anne Waiguru amepongeza hatua hiyo akitaja kuwa chama cha UDA kinasikiliza malalamishi ya wananchi ili kuimarisha demokrasia kuanzia ngazi ya vijijini. Wakufunzi kutoka makao makuu wamesisitiza kuwa uchaguzi huo utatumia mafunzo ya kielektroniki pekee ili kufanikisha uwazi na ukweli. Aidha, watahiniwa wamehimizwa kukamilisha usajili wao kufikia Februari tarehe 21, huku kura zikilenga kuteua wajumbe wa maeneo bunge, wadi na hatimaye ngazi za kitaifa.
Kuna polling station kadhaa karibu 100, position 100 ambazo tukuchagua mtu yeyote. Hizo zinarudiwa tarehe 7 ya March. Hiyo sio kubwa sana, tutawaambia kama ni polling station yako ndio tujitokeze watu wetu wachaguliwe, si ndio? Lakini tarehe 28 mwezi wa 3 ndio tunafanya uchaguzi wa ward.
So na wananchi wakasema turudie ili kila mtu akuweze kuhusishwa katika hiyo uchaguzi. So raundi tutafanya uchaguzi mwezi wa 3 tarehe 7 kwa kaunti zote 20 ambazo ziko kwa phase.
Kwingineko ni kwamba kwa muda sasa mashamba makubwa ya pwani haswa Mombasa nje ya kisiwa yamesalia tupu bila kutumika katika shughuli za kilimo. Hii ni licha ya kuwepo kwa vijana wengi wasio na ajira. Katika juhudi za kukabili hali hii, wito sasa umetolewa kwa kampuni za zana za kilimo kuzamia uvumbuzi wa teknolojia na matumizi ya vifaa vya kisasa ili kuvutia vijana na kuwawezesha katika kilimo cha sasa. Wakizungumza jijini Mombasa, wakati wa kuzindua trekta za kilimo, wadau kutoka kampuni za CFAO walitaja kujitolea kwao katika kufanikisha na kuwasaidia katika ukanda wa pwani kuwafikia ipasavyo uwezo wake wa kilimo ili kuboresha maisha ya wakazi ambao wakipokea ama wamepokea mafunzo hitajika watasaidika. Kwa upande mwingine, waziri wa uchumi, samawati na kilimo kaunti ya Mombasa ameitaja kuzinduliwa huko kama hatua kubwa ya kusaidia serikali za kaunti ambazo zimekuwa na mikakati ya kustawisha wakazi kwa kilimo.
Finish. Thank you. It's a pleasure having all of you.
To be closer to the farmer, to the community, offering complete, complete solution. The right machine at the right price, spare parts availability, service, workshop, and above all, the training.
CFAO Kenya is not only an importer, but a true strategic partner, one that understands local needs, works closely with farmers, and share our commitment to excellence. Together, We are building a solid foundation for long-term success and stronger agricultural development in the region.
So the opening of our new branch, Mombasa branch, marks another milestone in our journey of proximity, reliability, and unwavering support to Kenyan farmers and Kenyans at large.
Mombasa remains a net importer of food, and that must change. While we may not have vast tracts of land, we have innovation, active cooperatives, and farmers ready to maximize productivity.
Namna wito umetolewa kwa wabunge wa bunge la kitaifa kuunga mkono na kupitisha bajeti ya Wizara ya Barabara ili kufanikisha ujenzi wa barabara mpya za lami zenye urefu wa kilomita 28,000. Mbunge wa Kajiado Kusini Samuel Parashina amesema bajeti hiyo ni muhimu kwa utekelezwaji wa miradi ya barabara inayosonga mbele katika maeneo mbalimbali ya taifa. Parashina amemsifu waziri wa barabara Davis Chirchir kwa kuongeza ama kuongoza wizara yenye wachapakazi, akiwataka wabunge kuona vyema kupitisha bajeti hiyo ili kuharakisha maendeleo haswa ya miundombinu.
Mheshimiwa Waziri Chirchir achukue wizara ya mabarabara. Kenya mzima tumefeel the impact. And I stand here to believe whatever the president has said with the assistance ya mawaziri, Kenya very soon, and time will tell, one day Kenya also will go to be Singapore, and I believe that one. Nasimama na hiyo, nimepita na barabara Nakuru imeanza, barabara za kwenda Isiolo zimeanza, barabara za kila kona inaanza. So waziri, tunasema asante. Hii barabara watu wetu, mnajua changamoto tumepitia. Wakati huu, wakati wa mvua ikinyesha, magari yetu haiwezi pita. Chakula hazitoki mashambani. Hii barabara itasaidia mambo ya utalii. Hii barabara italeta mambo ya kuunganisha nchi yetu ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo tunaenda kuomba bunge. Wakati waziri analeta proposal katika budget ya 2026-2027, anapoleta supplementary, all members of parliament tunawaomba, tafadhalini, tafadhalini, the ministry is doing too much. I even asked the minister today. Yani waziri kupita barabara kama hii na hata kuchoka hiyo amechoka mpaka akafika hapa. Tukumbuke wote tupatie nguvu, venye tunapatia NGCDF nguvu, tuweke pia nguvu katika mambo ya mabarabara. Either hujapata this year, but believe me utapata next year. Hujapata lot hii, utapata next lot. Kwa hivyo waziri, the proposal ambayo imeleta ya mabarabara kuwekwa ile budget ambayo imepropose ingine ya 28,000 something like that, 28,000 kilometers new. You are kupitia waziri, tunataka kuambia president kama parliament we will support the initiative, we will support that program.
Na Baraza la Maaskofu Katoliki nchini limezindua kampeni ya Kwaresma mwaka huu katika jimbo la Lodwar, kaunti ya Turkana, likiwa na kauli mbiu kujenga Kenya yenye haki, amani na umoja, tukidumisha heshima ya binadamu. Maaskofu wanasema kuwa heshima ya maisha ya binadamu ni msingi wa mafundisho ya kijamii na kanisa pia, na kwamba hali ya umaskini, ukosefu wa ajira, njaa, ufisadi, huduma duni za kijamii zinaendelea kudhalilisha pakubwa wananchi. Wameonya viongozi dhidi ya kampeni za mapema wakati ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakisema kuwa zinachochea chuki na vurugu, wakitaka mshikamano wa kitaifa. Aidha, wamekemea matumizi ya nguvu kupita kiasi na vitendo vya vurugu katika mikusanyiko ya amani, wakisisitiza kuwa kanisa ni eneo takatifu na ambalo linastahili kupewa heshima yake.
Naam, asante sana mwenzangu Liza. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Bila shaka swala zima likiwa swala hili la kampeni ya Kwaresma ambayo inaongozwa na kanisa Katoliki, na bila shaka maaskofu sita wameweza kuwa eneo hili kuweza kufanya misa takatifu. Misa yenyewe imeangazia masuala mbalimbali na vile kama ikiwemo ufisadi katika taifa letu. Maaskofu hao wameweza kupinga masuala ya ufisadi, siasa mbaya na vile vile mambo ya usalama yanayotokea hususan katika kaunti hii ya Turkana. Na bila shaka niweze kuzungumza na father ama kasisi katika eneo hili, tuweze kuzungumza naye akaweze kutuelezea yale yalikuwa yakijiri. Pengine songea hapa hivi father, na utueleze, pengine anza kwa majina na utuambie yale yaliyojiri ni nini haswa katika eneo hili.
Mimi kwa majina naitwa Father Ignatius Mwinamo ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano katika jimbo la Lodwar, na leo tumesherehekea Tumeshuhudia kuzindua rasmi kwa Lenten Campaign ama kama kampeni ya Kwaresma ya mwaka huu 2026. Lenten Campaign ni kawaida ni ya kuweza kuzindua Wakristo kujiandaa katika mfungo wa Kwaresma ambao unaandaa kwa ajili ya sherehe za Pasaka. Katika nyakati hizi tunatafakari kuhusu masuala ambayo yanahusu jamii.
Maaskofu wangapi pengine wameweza kuzuru eneo hili na wakaweza kuzindua mpango huu wa Kwaresma?
Kulikuwa na maaskofu sita, tukianza na askofu wetu wa jimbo la Lodwar John Mbinda. Kumekuwa na askofu wa Kitale ambaye anaitwa Bishop Juma. Kumekuwa na Archbishop wa Kisumu ambaye ni Bishop Makumba Morris ambaye ndiye aliadhimisha, ambaye alikuwa main celebrant ambaye aliadhimisha misa ya leo. Na pia kumekuwa na Bishop Anthony Muheria ambaye ni na Archbishop wa Nyeri. Kumekuwa na Bishop wa Kapsabet Lelei, na pia tumekuwa na Askofu Kamomoe ambaye ni msimamizi wa idara ya haki na amani katika KCCB ama katika Baraza la Maaskofu wa Kenya.
Pengine masuala yepi ambayo yameibuliwa na maaskofu hao wakaweza kuyazungumzia eneo hili?
Masuala ambayo yameibuliwa ni yale ambayo yako katika Lenten Campaign ya mwaka huu. Swala la kwanza ni kuhusu uongozi bora ama uongozi uadilifu ambao tunahitaji kuanzia katika majumuiya zetu, katika kanisa, lakini pia katika jamii, kwa sababu tukiwa na uongozi bora, basi taifa litaenda kwa njia inayofaa, jamii zetu zitaenda kwa njia ambayo ni nzuri, na hata kanisa litaenda kwa njia iliyo nzuri. Kwa hivyo naangazia masuala hayo ili taifa letu liweze kupata uongozi ambao unafaa.
Kumekuwa na masuala mbalimbali, haswa masuala ya siasa katika taifa la Kenya. Je, swala hili limeweza kuzungumziwa?
Masuala ya kisiasa kuhusiana, pengine ungekuwa particular kuhusiana
Pengine masuala ya siasa mbaya, pengine na zile tumeona watu viongozi kuweza kuongeleana vibaya, viongozi hii kundi na kundi ile inaongelea. Je, maaskofu wameweza kuzungumzia swala hili na pengine wameshauri wanasiasa namna gani?
Swala hili limeongelewa na maaskofu, hasa wamekashifu sana ile suala la kuwa na hiyo violence. Saa hii ni wakati ni mapema sana kuanza siasa za vyama na kuanza kufanya kampeni ya mwaka ujao. Na tumeshuhudia kuhusiana na masuala ya watu kupigwa kanisani, kurushiwa tear gas, ni masuala ambayo maaskofu wamesema ni suala ambalo halifai. Wale ambao wanahusika lazima wachunguzwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa hivyo masuala ya uongozi mbaya, masuala ya uchafuzi wa jamii kwa njia ya matusi, kwa njia ya kupigana, njia ya violence, maaskofu wamesema si masuala mazuri katika jamii zetu.
Pengine neno lako la mwisho ungependa kuambia nini Wakristo pamoja na wananchi kwa jumla tunapoelekea katika uchaguzi mkuu ujao?
Tukielekea katika uchaguzi mkuu ujao, tukiangazia masuala ambayo tumeambiwa na maaskofu wetu, basi tuweze kuzingatia haya mambo ya uongozi bora. Tusiende mahali, tusifuate viongozi kwa sababu ya mambo ya corruption, especially mambo ya kupatiwa hongo, bali hata katika kuchagua viongozi tuweze kuangalia wale waadilifu ambao wanaweza ongoza jamii zetu kwa njia inayofaa.
Naam, asante sana. Bila shaka Lisa ni father wa eneo hili ameweza kusema mengi zaidi kuhusiana na yale yamejiri eneo hili. Tutakuwa tunapasha watazamaji wetu taarifa hizi kwa kina mwendo wa saa 1 jioni kutoka kaunti ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47.
Tukidunda viwanjani ni kwamba timu ya taifa ya Kenya ya chipukizi walio chini ya umri wa miaka 20 Rising Starlets ifikapo kesho watachuana dhidi ya Tanzania kwenye raundi ya pili ya mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026. Timu hiyo iliandikisha ushindi wa bao 1-0 wikendi iliyopita katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex jijini Nairobi, huku kwenye mechi ya kesho kikosi hicho kikitarajiwa kuwana ushindi au sare dhidi ya Tanzania. Mshindi wa Kenya mechi hiyo atacheza dhidi ya Botswana ama Cameroon. Kocha mkuu wa kikosi hicho Jacqueline Juma ana imani kuwa kikosi chake kitaibuka na ushindi.
Kibinafsi ni very important, ni chance poa kuja kutrain na coaches wazuri wazuri, teammates pia ni wazuri, so una learn sana, ni inakufanya una improve as a player, unaona weaknesses zako penye unafaa kuwork ndo usonge mbele as a player.
Weather iko joto iko mingi, but tumesha adapt kama si players tumeadapt haraka. Training iko poa juu kila mtu amesha adapt kwa training.
Na Nairobi United tayari imetua nchini Congo ili kumenyana dhidi ya AS Maniema Union siku ya Jumapili kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la soka barani Afrika. Nairobi United ilipoteza nyumbani bao 1-0 wikendi iliyopita dhidi ya Wydad Casablanca, huku kikosi cha Godfrey Solo kikitarajiwa kupata ushindi ugenini. Wydad Casablanca kutoka Morocco bado imeshikilia jedwali kwa alama 12 baada ya mechi ya Naibos, bado hawajaandikisha ushindi hata mmoja kwenye mashindano hayo.
Na venye tulicheza game ya last ya CAF against Wydad, tulicheza poa, tulikuwa tu tunala kuscore, lakini na believe juu tumeiwakia sana kwa wiki mzima hizo zoezi, tutakuwa na result poa, tutafunga. Kwanza nashukuru Mungu kwa kutufikisha mahali tumefika. For the experience manzee, imenijenga sana kama mchezaji, kama goli na kama mchezaji yoyote kila msee anatamani kucheza katika level kama hizi. Nimemeet wachezaji wa different caliber, experience different different. Nimeona venye wasa wanacheza nje, maopponent wetu venye tunawa handle, venye wanatu handle, imekuwa fiti sana na nimelearn hatufai kufanya mistake katika afya yetu, na tukipata chances zetu tunafaa tu utilize.
Three players are out in this upcoming fixture, which is Prince. Maybe in the next 2 weeks will be okay. Ovela is out. And of course, now we have Sematimba. Maybe in a week's time, he will be okay. It's really a concern. It's experience. What I get the takeaways, that is the most important thing, rather than focusing on other things. But we created a lot of chances. We scored one goal. And of course, definitely for this level now, it's all about experience or inexperience. I believe there is something that we've gained.
Na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja mapema leo amekaribisha timu zote ambazo zitakuwa zinashiriki katika mashindano ya raga ya HSBC ambayo yanaanza rasmi ifikapo kesho katika uwanja wa taifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Aidha, gavana Sakaja amesema kuwa mashindano haya yataandikisha historia huku ikiwa ni mara ya kwanza Kenya kuwa mwenyeji wa mashindano haya. Timu za raga ama timu ya raga ya taifa ya wanawake Lioness pamoja na wanaume Shujaa zitawakilisha Kenya katika michuano hiyo ambayo inatarajiwa kuanza hapo kesho.
On behalf of the people of Nairobi, it is a great pleasure and honor to welcome the world to the city under the sun, Nairobi. We are proud to host the inaugural HSBC Sevens 2 tournament, a historic moment, not just for our city, but for the entire rugby fraternity. This milestone tournament, run by our able Kenya Rugby Union, places Nairobi firmly on the global rugby map. To our World Rugby officials, participating teams, partners, and stakeholders, karibuni sana. Your presence here means everything to us. And to the eighth player, our incredible fans from all walks of life, thank you for filling every seat. You are the heartbeat of this game. On the 14th and the 15th of February 2026, we meet right here at the Nyayo National Stadium to rally behind our Shujaa and Lionesses as they charge forward in their campaign to reach Tier 1 Championship Rugby. Nairobi is ready. Our teams, our organizing committee, and our partners are working tirelessly to deliver a world-class tournament. Nairobi is open and ready to host more global sporting events even after this. To all our visitors, karibuni Kenya, karibu Kanairo, feel the energy, embrace the culture, and enjoy the game. Welcome.
Bila shaka wengine wetu lazima tutembee tuende tuone kutakuwaje. Bora tu niwe na mtu mwenye misuli tinginya. Arsenali iliandikisha sare ya bao 1-1 ugenini dhidi ya Brentford.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapo na kunja jamvi la awamu hii ya TV47 Matukio, lakini kabla sijaondoka, hizi ndizo harafa za kwako. Baltino anasema huyo mtu anaongelelea Arsenali mwambie tupatane hapo nje ya gate. Sijui kama ni vitisho ama namna gani. Kuna mwingine anauliza watu wa ODM msimamo wao ni gani? Anafahamika kama Samuel Rotich, na mwingine anasema ninafurahia zaidi, na nilikuwa nimeuliza swali tu, Valentine is coming, ni nani ambaye atakuwa Valentine wa kwako? Mwingine ameniambia mimi nitazama tu hapa TV47 ni kwa kuwa sitakuwa na yeyote. Mwingine amesema Liza, hakikisha kwamba kesho umekuja na zawadi. Mola akiridhia tutapatana na zawadi tu hapa ndani ya runinga ya TV47. Lakini kwa sasa kwa heri, tupatane tena saa 1 kamili nikujuze mengi zaidi ambayo yatakuwa yamejiri.